Kuhukumiwa kwa sababu akumwamini mwana pekee wa Mungu. Sikiliza, tuanzie kule mstari wa 16. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulimsukuma Mungu kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu. Mungu kwa wingi wa rehema na huruma zake, tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, Mungu aliamua kulipa gharama. Aliamua kuchukua Yesu asiyejua dhambi afanyike dhambi kwa ajili yetu. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema yeye Yesu asiyejua dhambi, Mungu Baba alimfanya yeye kuwa dhambi, ili sisi wanadamu tukiamini, tukikubali, tukipokea hiyo zawadi inaitwa Yesu, tuhesabiwe haki bure kwa neema na tufanyike kuwa haki ya Mungu kwa njia yeye. Kwa hiyo maandiko yanasema yeye anayemwamini Yesu na kumpokea anahesabiwa haki na hatahukumiwa siku ya mwisho, bali atakuwa na uzima wa milele. Anayemkataa Yesu, hata kama anakwenda kwenye nyumba ya ibada yoyote, awe Mkristo awe mtu wa dini tofauti, ili mradi amemkataa Yesu, maandiko yanasema amekwisha kuhukumiwa. Sio atahukumiwa akifika mbinguni, sio atahukumiwa siku akifa. Hukumu ya mwanadamu mbele za Mungu imelala kwenye kigezo kimoja. Je, ulimwamini Yesu au haukumwamini Yesu?